Katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi, naomba nitumie nafasi hii kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kuwakaribisheni katika kipindi cha asubuhi ya leo ambacho kinakuja kwako kutoka katika kanisa la Gilgali ambalo liko hapa Pasiansi katika jiji la Mwanza. Na naomba tumshukuru Mungu kwamba yeye mwenyewe ametutunza kwa kutulinda usiku mzima na kutuamsha salama katika asubuhi hii, katika siku njema aliyoifanya ambayo bila shaka tuko tayari kuona wema wa Bwana na kuona uaminifu wake katika yote ambayo tutakwenda kuwa tukiyafanya katika siku hii ya leo. Naomba tusome katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 14 mstari wa, nitasoma mstari wa 22 mpaka mstari wa 30. Biblia inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga mkutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni, alikuweko huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinatabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo nataka kuzungumza somo ambalo linaitwa unapomfuata Yesu chukulia kwamba vitu vingine havipo. Unapomfuata Yesu chukulia au ona kwamba vitu vingine havipo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Habari hii ni kielezo kizuri kinachotupa kanuni ya namna ya kumfuata Yesu au namna ya kutembea pamoja na Yesu. Tunapokuwa tunatembea pamoja na Yesu, tunatembelea kanuni ya imani. Maisha yote ya kutembea pamoja na Yesu ni maisha ya imani, lakini pia ni maisha ya vipaumbele, kwamba Yesu lazima awe wa kwanza na vitu vyote uvione ndani ya Yesu. Chochote ambacho unataka ukione, ujifunze kukiona ndani ya Yesu. Usione kitu chochote nje ya Yesu. Kila kitu kione ndani ya Yesu. Maana yake Yesu aonekane na vingine viwe kama havionekani, na kama kuna kuviona basi vione katika Yesu. Unaweza vizuri sana kutembea pamoja na Yesu. Na hili jambo wakati linatokea, maandiko yanasema kulikuwa na shida. Walikuwa wanatembea yeye Petro pamoja na wenzake kwenye mashua wakiwa wanavuka bahari kama Bwana alivyowaelekeza. Na wakati wanakwenda huko katikati ya bahari kukatokea upepo mkali sana, tena upepo wa mbisho. Kwa hiyo wakawa wanatabika sana wao wenyewe, mashua yao nayo inatabika kwa sababu kila wakivuta makasia iende mbele inakuwa haiwezi kwenda mbele, inatoswa huku na huku kwa upepo ambao ulikuwa ukipingana na kushindana nayo. Kwa sababu hiyo, ndugu wale walifikia mahali pagumu sana, na Yesu alikuwa anajua kwamba wanakutana hali hiyo. Yesu akaja usiku kabisa wa kuelekea alfajiri, zamu ya nne. Yesu akaja akienda kwa maji, akienda kwa miguu juu ya maji. Tafsiri yake akitembea si tu juu ya maji, lakini pia juu ya mawimbi, kwa sababu upepo ulikuwa mbisho na Yesu alikuwa anatembea upepo ukiendelea, na mawimbi makubwa yakiendelea kutokea. Kwa hiyo Yesu akawa anatembea, si tu kwamba anatembea juu ya maji, lakini hasa hasa anatembea juu ya mawimbi ya maji. Wakati akitembea juu ya mawimbi ya maji, wale ndugu wakamwona, wakaogopa sana, wakafadhaika sana, wakidhani sasa kumetokea hatari nyingine ya pili. Naye akawaona wanavyoogopa na kupiga yowe, akawaambia, msiogope, ni mimi. Walipoangalia vizuri kweli, Petro hasa nadhani alipata ujasiri wa kuangalia vizuri, akaona ni yeye. Akamwambia, kama ni wewe Bwana, naomba na mimi ni amuru nije kwako juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Kwa akatembea, akashuka mashuani, akatembea juu ya maji kama ambavyo tunafahamu hayo maandiko. Wakati anatembea kumwendea Yesu au kumfuata Yesu, akajikuta mahali fulani ameona wimbi ambalo bila shaka lilimficha Yesu asimuone Yesu. Na kwa sababu au hata kama alimuona, lakini macho na akili zake zilijielekeza kwenye hilo wimbi zaidi kuliko alivyojielekeza kwa Yesu. Na kwa hiyo lile wimbi likamchukua, likamzamisha. Wakati anazama akapiga yowe mara nyingine, akasema, Bwana, naomba niokoe. Yesu nadhani alikuwa ameshamkaribia, kwa hiyo akanyosha mkono akamshika, akamwinua tena. Nataka kusema nini? Bwana Yesu Kristo alikuweko pale na Petro alikuwepo, lakini kulikuwa na kitu kingine ambacho wote Yesu siku zote au muda wote anatembea alikuwa amechukulia havipo. Yaani anatembea juu ya mawimbi kama vile ambavyo angetembea kwenye ardhi kavu, kana kwamba hakuna mawimbi. Kwa lugha nyingine, aliishi akitembea kwenye maji toka alikotokea mpaka amefika hapo, anatembea juu ya mawimbi kana kwamba mawimbi hayapo, anatembea kama anatembea kwenye ardhi kavu. Na alipomwambia njoo, huyu mwanafunzi wake Petro, na alimaanisha na yeye Petro naye aone hivyo hivyo. Aliposema ni amuru nije, alimwambia na mimi niweze kutembea kwenye mawimbi huku nikichukulia kama natembea kwenye ardhi kavu. Yaani maana yake nimechukulia kwamba hakuna mawimbi wala hakuna maji, maji hayapo na ardhi pia na mawimbi pia hayapo. Nachukulia kwa sababu gani? Kwa sababu nakuona wewe. Yesu alifanya hivyo kwa sababu alimwona Baba. Maana mnakumbuka kwamba Yesu alisema mahali pengine kwamba hafanyi jambo lolote mpaka ameona Baba amelifanya, na wala hasemi jambo lolote mpaka ameona Baba amelisema, amelisikia kwa Baba amelisema, na analisema. Na akiwa anatenda jambo lolote analitenda kwa sababu ameona Baba akilitenda. Kwa wakati Yesu akitembea juu ya maji alimwona Baba akifanya hivyo, na Petro pia alitakiwa pia amwone Yesu akifanya hivyo na afanye hivyo, na ndivyo alivyofanya. Lakini kilichompa shida ni kwa sababu alifika mahali fulani akaona kitu kingine zaidi ya Yesu, akakiona. Na Yesu alipomkemea katika mstari ambao unafuatia ambao sikusoma hapo chini, alimuuliza mbona uliona shaka? Maana yake kuna kitu kingine alikiona ambacho sicho hasa alichopaswa kukiona. Alipaswa kuona Yesu na vitu vingine vyote achukulie havipo, atembee na Yesu au amfuate Yesu kana kwamba vingine havipo. Unajua ni nini, kitu gani nataka kuiongea? Kuna wakati mwingine nashindwa kumfuata Yesu kwa sababu kuna vingine tunaviona. Tukipata watu hawatupendi tunawaona, na kwa hiyo inatusumbua katika namna kutembea pamoja na Yesu. Naanza kujikuta tunaishi na makwazo mengi, kumbe ni kwa sababu tumeona watu wanaotukwaza na tumeona watu wasiotupenda. Tungeacha kuwaona tukamwona Yesu, tukachukulia hakuna mtu anatukwaza, hakuna mtu anatuchukia, tukachukulia hivyo, halafu tukaona Yesu zaidi na hao tukaona ndani ya Yesu, tungeona kama hawapo, maana uwepo wa Yesu unawameza kabisa na kuwafanya wawe wadogo mno, kunawafanya wanakuwa wadogo mno. Ukiwa ndani ya Yesu na vitu vyote unaviona ndani ya Yesu, unatembea na Yesu na kila kitu unakiona ndani ya Yesu, vinakuwa vidogo mno na havikuathiri kabisa katika kutembea kwako na Yesu. Ukiwa unapitia changamoto, majaribu kama hayo mawimbi, halafu unaona ndani ya Yesu yanakuwa madogo mno, negligible, yanakuwa kama hayaonekani hivi, madogo sana, kwa sababu Yesu uwepo wake unayameza.
Macho yako kumwangalia Yesu kuna ya meza yanakuwa madogo sana, kiwango cha kuchukuliwa kwamba hayapo, hakuna majaribu. Kwa hiyo unatembea na Yesu kwa furaha, unamtumikia kwa furaha, unamwabudu kwa furaha, unafanya kila jambo kwa furaha, kwa sababu unachukulia kwamba hicho hakipo, hicho ambacho kingekuwa kinakuzuia, maana kinakosesha raha na amani, hakipo, maana unakiona ndani ya Yesu. Na ukishaanza kukiona ndani ya Yesu kinakuwa kidogo. Yesu anakipunguza kabisa, kinapungua, kinakuwa kidogo sana. Unaishi kwa amani, unaishi kwa raha, na neema inakuwa kubwa mpaka kinajidharau. Kama ni shetani amekutuma, yeye mwenyewe anajidharau. Lakini kuna wakati mwingine vinavyokuwa makwazo na vizuizi vya kutufanya tusitembee vizuri na Yesu, saa nyingine si majaribu, wakati mwingine ni mafanikio tu. Una fedha nyingi, halafu kisha kuwa na fedha unaanza kuona fedha kuliko Yesu. Una kazi nyingi, unaanza sasa kuona kazi nyingi kuliko kumwona Yesu. Lakini kazi nyingi ukisha kuwa unaziona katika Yesu, unaanza kugundua kwamba haziwezi kukuzuia muda wako na Yesu. Zinakuwa ndogo sana, zinapunguzwa uwezo na nguvu mpaka zinakuwa kama ndogo hivi. Unajikuta hazikuzuii kuabudu. Ni nyingi, lakini muda wa kuabudu unapatikana. Ni nyingi, lakini muda wa kuomba Mungu unapatikana. Ni nyingi, lakini muda wa kumtumikia Mungu kwa kufanya yale ambayo Mungu amekuagiza kuyafanya unapatikana na unayafanya, kwa sababu uwepo wake unazimeza. Uwepo unazifanya tena kwa ubora mkubwa, lakini hazikuzuii kumwabudu. Ukiwa na fedha nyingi, wakati mwingine ukaziona zinaweza kupa kiburi, ukajivuna, ukajisikia mkubwa. Lakini ukiwa na fedha ukaziona katika Yesu, zinakuwa ndogo. Yaani wewe uliye na fedha nyingi na asiye na fedha nyingi, unaona kama hakuna mnachozidiana. Yeye anavyokwenda kwa Yesu kwa unyenyekevu akiwa anamhitaji Yesu, na wewe unakwenda kwa Yesu kwa unyenyekevu ukiwa unamhitaji Yesu, kama wasio na fedha pia. Ikifika wakati Yesu anataka azitumie, haikupi shida kumpa, kwa sababu zinakuwa ndogo mno kiasi kwamba hazimzidi umuhimu Yesu. Kwa hiyo akizihitaji kwa matumizi ya kazi yake, unazitoa tu, wala upati shida, upati shida kabisa, kwa sababu hazina ukubwa wowote unaoweza kuzuia nafasi yako au kutengeneza kizuio kinachomzuia Yesu asionekane, zikamkinga. Hazimkingi Yesu kiasi kwamba wewe muda wote unaona fedha, Yesu yuko nyuma ya fedha, maana zimemkinga, zimeinuka sana, zimekuwa kama ukuta, na Yesu anakuwa kama yuko nyuma ya ukuta wa fedha zako, kiasi kwamba huwezi kumwona. Ukiona cheo kikubwa, hata ungekuwa rais wa nchi kabisa, au ukawa mkuu wa Umoja wa Mataifa kabisa, au ukawa na cheo cha aina yoyote ile, cheo kile unakiona kama hakipo. Ikifika huko mbele za Yesu, una mabudu kwa unyenyekevu kama ambaye hana cheo chochote. Yaani mkikutana asiye na cheo chochote na wewe una cheo kiasi kwamba umoja wote wa mataifa uko chini yako, au pengine nchi nzima iko chini yako, wewe ndio kiongozi mkuu wa nchi katika ngazi yoyote, unajiona bado ni mdogo tu, kwa sababu Yesu bado ni mkubwa kuliko cheo chako. Unanyenyekea, unampenda, unamtumikia, unamwabudu, hata ikimaanisha kugaragara mbele zake na kumwimbia na kumlilia. Unafanya hivyo kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu cheo hakikuzu. Lakini ukiona cheo, unataka kutembea na Yesu huku unaona na cheo chako, unaona na madaraka yako, unataka utembea na Yesu huku cheo chako nacho unakitazama na kukiona. Nataka nikwambie, kitakuzamisha. Yesu atakuuliza swali anamuuliza Petro wakati unazama sasa. Unataka kufuata Yesu lakini unafika mahali cheo kinakuzamisha. Atakuuliza swali alimuuliza, wewe mbona uliona shaka? Na wewe atakuuliza tu, wewe mbona uliona cheo? Wakati unataka kutembea na mimi unazama sasa kwa sababu uliona cheo. Mbona uliona cheo? Ndio swali utaulizwa, kama ambavyo mpaka utakapolia tena ukamwambia Yesu, naona hiki cheo kinataka kunizamisha, nishike mkono. Yesu atakushika mkono, lakini atakuuliza swali, mbona uliona cheo?
Maana ungeona Yesu usione cheo usingezama. Unazama kwa sababu uliona cheo chako na nafasi yako kubwa. Lakini na umaskini nao unazamisha pia. Wanaozama si walio na pesa nyingi na vyeo vikubwa na nafasi kubwa kubwa, na shida pia zinazamisha pia. Na takuuliza hivyo, mbona uliona shida? Mbona uliona umaskini? Unajua ukiwa huna fedha ni maskini kabisa, halafu Yesu anataka mwabudu. Yesu huabudu kwa sababu uko katika kategori au nafasi ya umaskini. Unaabudu kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Alivyo mwenye fedha nyingi anavyokuwa mtoto wa Mungu, ndivyo asio na fedha alivyo mtoto wa Mungu. Wakionekana mbele za Mungu wakiabudu, wanaabudu wote katika ngazi moja inayoitwa wana wa Mungu, inayoitwa watakatifu. Tunaabudu Mungu si kwa ngazi za nafasi tulizonazo duniani. Tunaabudu Mungu kwa ngazi ya tulizonazo katika Mungu kupitia Yesu Kristo, ambayo ni wana wa Mungu. Tunaabudu kama wana wa Mungu. Asiye na fedha na asiye na cheo anaabudu kama mwana wa Mungu, na aliye na fedha na cheo pia naye anaabudu kama mwana wa Mungu. Kwa ukienda unaona umaskini, hutaabudu. Kila wakati uchungu wa umaskini utakuzuia kuabudu. Kila ukitaka kuona Yesu unaona shida zako. Ukitaka zinasimama kabisa, zinakuwa ukuta, zinamkinga Yesu. Unajaribu kumuona, humuoni. Kila ukitazama unaona shida baada ya kuona Yesu. Kila ukigeuka hivi unaona ukuta wa shida zako, zinamzuia Yesu kuonekana kwako, na kwa hiyo hutamwabudu, hutatoa, kwa sababu kila wakati utajiona huna cha kutoa, lakini kumbe unacho, ila tu umezuiliwa na ukuta wa umaskini. Kwa katika kila kitu lazima ujue kwamba Yesu, ili umfuate, chukulia hivyo vingine vyote havipo. Ukivichukulia vipo vitakuzuia. Petro alitakiwa atembee, anaona Yesu na kuchukulia mawimbi hayapo. Hapo angefika kwa Yesu na wangevuka pamoja. Wale waoga wao wangetembea na mashua wakafika ng'ambo, na wangekuta Yesu na Petro ameshafika ng'ambo kwa miguu. Lakini kilichofanya azame ni kwa sababu alichukuliwa Yesu yupo na mawimbi yapo. Yesu yupo na umaskini upo. Yesu yupo na utajiri upo. Yesu yupo na biashara zako nzuri zipo. Yesu yupo na maadui zako wapo. Ukichukulia hivyo hutaenda. Wale watamfunika, utaanza kunaona tu maadui, unaanza kuona tu vita ulionayo, unaanza kuona tu shida ulizonazo, unaanza kuona tu mafanikio ulionayo, unaanza kuona tu cheo chako kikubwa ulichonacho, na utazama tu hivyo vitu vitakuzamisha. Na kikunyanyua huku amekushika mkono, atakuuliza mbona uliona umaskini wako? Mbona uliona magonjwa yako? Mbona uliona umaskini? Uliona shida zako? Mbona uliona maadui zako? Mbona uliona utajiri wako? Mbona uliona madaraka yako? Mbona uliona cheo chako? Mbona uliona mafanikio yako? Huku nazama kwa sababu ya kuona mafanikio yako, kuona shida na majaribu yako. Mungu akusaidie kunielewa katika ujumbe niohubiri asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Amen. Baba Mwenyezi, tutie ufahamu na akili na maarifa ya kukujua, kujua siri hii ya kutembea pamoja na wewe ambayo ulimfundisha Petro, ukiwa unatufundisha sote tujue kutembea kama ulivyotembea. Wakati unatembea ulimwona Baba akitembea juu ya maji, ukatembea juu ya maji. Na Petro naye akakuona ukitembea juu ya maji, akatembea juu ya maji. Alipoacha kukuona akazama. Na sisi tumezama katika maeneo mengi sana kwa sababu tumeacha kukuona wewe, tukaona yaliyotuzingira. Tunaomba tusaidie, tupe neema kila moja katika jina la Yesu, na kila moja aendelee kukuona wewe. Asante kwa neema hii na asante kwa ufunuo katika jina la Yesu. Amen.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia Mwokozi, ni mawazo mema.